Cheki tunadai mtoi, unasikia wewe
Na pesa huyu alete mtoto, huyu alete pesa yangu, huyu anipe mtoto wangu, sawa?
Cheki tunadai mtoi. Mtoi utaleta ama uleti wewe?
Nyinyi mlete vitu zetu.
Mtoto si nimekwambia yako kwa rafiki Regan.
Ah, achana stori za rafiki ama nini, nadai mtoi aletwe sawa?
Unaweza piga simu aletwe.
Eh, mtoi ataletwa lini?
Eh, nikipiga simu.
Aya, piga simu sasa.
Sawa.
Unangoja firimbi ama piga simu saa hii.
Sina simu hapa.
Simu uko nao wapi?
Eh?
Uko nao wapi?
Ama umeshapea watu wako.
Watu gani hao?
Unakuanga na simu?
Sawa.
Wewe tunadai mtoi wewe, unasikia?
Ah, haina shida.
Tunadai mtoi.
Sawa, simu utapiga.
Na tunadai pesa wewe, unasikia?
Huyu msichana huyu.
Pesa. Pesa tunadai, utatupea. Check daktari, check, utatupea pesa. Pesa yetu ilienda wapi?
Tena usianze kiburi, sawa?
Hakuna pesa nawapea.
Gayo no msichana wewe.
Hakuna pesa nawapea.
Huyu msichana kwani?
Tupei do. Hii kitu ndang'oa mimi.
Gai. Wewe.
Hii kitu ndang'oa mimi, msizi. Msizi niona tuke kuonyesha.
Uta
Hii kitu niwekee fiti. Hii kitu ndang'oa.
wewe.
Do utatuletea ama bado utaendelea kututisha?
Kuna ndo napeana.
Hii kitu ndang'oa hii.
Utaleta pesa yangu na wewe ulete mtoto wangu.
Hii kitu ndang'oa hii.
Na wewe utaleta mtoto wangu, sawa?
Do utatupea ama utuletee?
Wewe utaleta mtoto wangu.
Wewe utatoa huyu
Mtoto
Na wewe
si unang'olewa?
haina shida, mtoto nitamleta basi kama unataka mtoto.
ulete pesa.
Mtoto nitamleta.
Hii kitu mimi naweza ng'oa hii saa.
Sai, si hata mwingine. Si hata mwingine.
Ukidai nyori wewe.
Si hata mwingine. Leta pesa yangu.
Shika hiyo miguu, piga yeye, mchape hadi atoe pesa.
Eh, utatupea.
Kama
Ulete pesa yangu wewe. Ulete pesa yangu. Ulete pesa yangu.
Daktari.
Ulete pesa yangu wewe.
yaani mtu watu demu anashinda watu wawili.
Check.
Wewe.
Demu anawashinda nyinyi wawili.
We, tulia. Tulia, tulia, tulia kwanza.
Kunyonga.
Ah. Brother ni.
Bro, acha. Daktari akikwambia wacha wacha.
Nikikwambia wacha. We, Brenda, wacha.
Nitaweza nyonga msichana. Huyu msichana ako na kiburi sana.
Brenda, Brenda. Brenda, kama unataka nikusaidie wacha.
Huyu msichana ako na
Ah, we.
Tutang'oa hiyo kitu, tutang'oa.
Ah.
huyu msichana nitaweza wewe.
Brenda, wacha. Tulia kwanza.
Huyu msichana nitaweza mnyonga mimi. Huyu msichana ako na kiburi.
Sasa huyu mwenye anataka kusaidiwa.
Brenda, tulia tusaidiwe.
Tulia. Hmm?
Wewe, kuna kiburi na umekula
Bro, sister amenyongwa.
Cheki.
pesa yangu na mtoto wangu kunyonga.
Wewe daktari, wewe unaniambia nitulie hapo. Wewe ukitaka wewe leta hizo mambo zako pia.
Wewe.
Wewe cheki. Unaambia nini sister yangu?
Toka.
Unajua ni sister.
Mtoto hapana ni nyoka.
Anawamaliza nyinyi wawili.
Ouch.
Unajua sasa.
Hii kitu mimi nitang'oa.
Eh, Brenda, mimi nawakataza mtaki. Sasa kama mnifita, siacha mimi niende basi mwanze vita.
Ama nifungie.
Acheni msaidiwe lakini bro.
Eh? We.
Daktari nisaidie. Daktari nisaidie huyu msichana nipe vitu zangu mimi.
Sasa nyinyi
Nasema kuna huyu msichana.
Daktari humu, mimi daktari.
hebu waachilie, mwachilie.
Daktari, tumia nguvu zako huyu boy atoke.
Mwachilie.
Pia yeye sasa na
Cheki daktari pia.
Mwachilie.
Nimwachilie nini unaona anapiga sister yangu?
Nimekwambia mwachilie.
Ah. Pia unafaa watu wanafaa kuwa wanalia huku, si kazi gani tunapiga ya.
Daktari nisaidie huyu msichana nipe vitu zangu mimi. Mimi sitaki maneno ya huyu msichana mimi.
Sasa Brenda, mimi nimekuja hapa kukusaidia. Nimekuja hapa nikwambie uanze kupigana vita.
Huyu msichana daktari ananisumbua sana.
Atusaidie basi.
Akiongeleshwa hataki kusema. Ako na kiburi ndio maana hata nataka ni mnyonge, lakini msichana daktari huyu msichana shetani huyu.
Unyonge nani?
Kai, daktari.
Daktari, hii kitu mimi ndang'oa mimi. Daktari, hii kitu mimi ndang'oa.
Ah.
Daktari, hii kitu mimi ndang'oa.
Hebu tulia, tulia.
Hii kitu mimi ndang'oa.
Ah, sawa, utang'oa tu.
Akitaka de.
Nitakwambia uking'oa.
Ai.
Nitakwambia uking'oa. Wewe msichana, hebu amka. Hebu mwachilie Brenda.
Huyu ni kama ako
Na wewe ni
Ah, tulia.
na mabaya.
Wewe mimi uniwezi. Umesikia? Eh? Umesikia? Utatulia. Utatulia. Wewe simama juu. Mimi si kama hawa. Songa.
Kuja kwa devil worship huyu.
Hmm?
Abishana na daktari.
Huyu msichana huyu daktari nikwambia msichana ni shetani. Daktari nisema tu msichana ni shetani hukusikia.
Tunadai do yetu wewe.
Unajua huyu anafaa kuongezewa. Hebu songa. Hmm? Mama, unanijua kweli?
Wewe tunadai pesa wewe.
Brenda, sikiza na brother yako.
Tunataka pesa wewe.
Sikiza na wewe na brother yako.
Si kujifanya hapa mnalialia.
Sasa hivi mkiendelea kupigana, eh? Mkianza kupigana, mimi nitatoka hapo ujisaidie wewe mwenyewe.
Daktari huyu msichana ndiye ako na shida. Huyu msichana asikii.
Ako na shida. Sio mimi nimekuja hapa.
Huyu msichana yeye ndiye anataka kunichapa kila time, anataka tu kunigonga.
Na hata sina, mimi namuuliza tu alete pesa na hataki kusema kitu. Daktari, msichana ako na shida, mimi nakwambia msichana si mzuri.
Thomas.
Daktari sasa ataamka kutoka hapa ama?
Acha alala hapo. Napata anafaa kusikia uchungu zaidi. Thomas. Hutaki kutuambia mahali mtoto wako tuende huko?
Nimekwambia ako kwa Regan.
Wacha kuniambia kwa Ligan.
Kwanza wewe ndio unafanya hizi mambo zote zina happen.
Ligan ndio nani?
Sema exact place penye yako tuende mtoto.
Twende hiyo mtoi. We.
Ligan ndio nani sasa?
We cheki, unasikia ukiongeleshwa?
We, nimekwambia mkiendelea kupigana mimi nitatoka hapa.
Hatupigani, mimi namuuliza, sasa unamuuliza na ongei.
Daktari, mimi naomba tu unisaidie. Mimi sitaki kupigana na huyu msichana.
Ambia brother yako.
Huyu msichana ndiye ako na kelele ya mikono, sijui ako na ushetani gani.
Na huyu msichana, sikia Brenda.
Naomba tu unisaidie nipate kila kitu, mimi niachane na hao watu.
Huyu msichana ulikuwa umempatia pesa yote.
Nilikuwa natumia hiyo pesa, si huyu msichana.
Mbona huwezi uliza huyu?
Huyu amesema huyu msichana ako na pesa. Huyu msichana amesema ametransfer pesa.
Mwambie hata ikiwa haje, mwambie huyu ndio unafaa kuuliza kupatia pesa yako.
Huyu msichana ameomba pesa, amesema ametransfer, amekatalia pesa daktari. Si tu
Daktari, wewe fanya mambo hapa tupate pesa yetu.
So wewe usijali. Uko na acha na pesa kuliko mtoto wako.
Si tunakuamini daktari.
pia mtoto wangu namtaka.
Hebu ambia huyu Thomas wako akupatie mtoto kwanza.
Kwa uzuri tu ama daktari aingililie sasa. Juu sasa ni kama umebembeleza sana. Twende mtoi.
Mimi nimekuomba mtoto sana. Sana. Nilikubeg hata mara ya kwanza unipe mtoto wangu hukusikia. Nikakwambia unipe like unirudishie vitu zangu hukusikia. Sasa una chenye kime happen bado unaendelea tu kuka na kiburi yako.
Cheki. We. Unasemaje, unanyamaza nini? Alafu daktari mseka huyu unaanza kusema tusilete vita. Si utatue mambo basi.
Ona venye msichana na react daktari.
Zii mwe.
Ona venye msichana na behave.
Vita hakuna mahali inasaidia. Na unaona huu uchungu ambao nasikia, angalia uchungu anasikia paka na nini? Angalia.
Huyu msichana ni kama hakufunzwa huyu.
Sasa tuambie mtoi, tunataka mtoto sisi.
Unaona uchungu vile inamweka.
Analia kimwanaume huyu.
So, wacha yeye mwenyewe ajisemee mtoto mwenyewe ako wapi na huyu mtoto tunaweza mpatia siku ama
Wewe niambie tu penye mtoto wako.
Siuegemee hata hii kitu.
dakika.
Uambie mtoto ako wapi kama uwezi. Egemea hata hapo at least ni.
Kwani unamhurumia nini?
Wewe tunataka mtoto wewe.
Unahurumia nini?
Ako kwa Nancy.
Ha?
Sema mnataka niwaambie aje basi.
Hey.
Mara ako kwa Regan.
Sasa umesema ukweli sasa.
Ni ukweli nawaambia.
Ako wapi?
Kwa Nancy.
Nancy ni nani sasa? Tutaanzia hapo.
Ni bibi mwingine.
Hapana.
Ni nani? Si uongee, Nancy ni nani?
Demu wako?
Nancy ni nani?
Daktari. Hizi ni mambo ngumu.
Si dem.
Nancy ni nani
Najua
Nancy ni nani?
bwana? Nancy ni nani?
Rizy P.
Yes.
Najua nimeshindwa jinsi na kusaidia huyu jamaa. Juu yeye mwenyewe ajielewi.
Nancy ni nani bwana? Wewe nakuuliza Nancy wewe.
Mara Ligan, Nazi, mamangu, step sister, sister.
Amesema Nancy Regan Nancy.
Sasa hizi ndi zinatokea wapi? Ajielezea asema mtoto ako mahali fulani. Thomas, mbona unataka kusema ukweli mtoto mimi nimemwacha mahali fulani
No.
Ongea mahali mtoi yako.
ama mtoto nilimweka mahali fulani?
Tuambie mahali mtoi yako wewe.
Sasa kitu iko, sitaki nikupembeleze. Hii kupembeleza unaona kama nakuuliza kwa nini imezidi. Niambie mahali mtoto wako na sasa hivi usindanganye na nimeona mahali mtoto wako.
Daktari.
Hebu nakuja kula na hao wasichana.
Daktari, huyu mtoto ameuzwa.
Daktari, mimi nikaa nimefika mwisho
Hebu onyesha mkono tu hivi nione mtoto, nione mahali mtoto wako.
Nyosha mkono vile unaambiwa na daktari bwana.
Brother, mbona unapenda kutuzunguza hivi? Children's home, sister yangu nini? Hebu tuambie mahali mtoto ako
Jia ashaona.
sasa hivi.
Ukidanganya hivi wale niambie tu nimpe tu kibro tu nimweke tu kireda saa hii tu.
Mtoto tuambie mahali yako.
Akidanganya wewe niambie tu. Huu kwanza huu hii ni kasi
Wewe sema tu kweli penye mtoto wako.
Ako children's home ama umeuza bro?
yote saa hii naweza ifinyia aje. Hakuna kitu unaweza niambia.
Siwezi uza mtoto ako kwa children's home.
Nilimweka kwa children's home hapo mimi ndo vile ulikuwa umenitumia pesa.
Cheki cheki. Unajua daktari ameona.
So tulie.
Na mbona hukuniambia?
Tulia kwanza niongee.
Usiniinulie sauti basi sawa.
Basi mbona hukuniambia mtoto umpeleka children's home?
Unaniinulia sauti, mimi ndakupanga.
Nini ilikukosa kwanza hadi ukapeleka mtoto huko?
Ndakupanga tu saa hii wewe.
Kwani nilikuwa nimekufa ama ulikuwa umekufa wewe? Nini ilikukosa juu nilikuwa nakutumia everything?
Nilishindwa kulea mtoto.
Si basi ungeniambia tutafute maid ni nini?
Sasa angeoa maid.
Ama uoe tu maid.
Ama si basi ungeniambia umeshindwa nipeleke mtoto wetu kwetu juu nilikuwa nafikiria kwa safe hands, kumbe wewe ndio shetani mkubwa.
Unapeleka mtoi children's home. Hadi si wangemleta tu.
Nafikiria nimeacha mtoto wangu kwa babake, kumbe wewe ndio mwenye.
Bro, walikupea pesa ngapi ukawauzia mtoto?
Siwezi uza mtoto. Niliweka mtoto hapo children's home. Vile wewe alinitumia pesa.
So uliwaambia mtoto wazazi wake wamekufa ama ulifanya nini?
Bana, ulikuwa unakula pesa ya sisi yangu ambapo hiyo pesa inafaa kwenda kwa mtoi, unampeleka children's home.
Hapana. Sikukula pesa. Usikie. Sikia. Hiyo pesa vile alinitumia, nilikuwa nalipa school fees nini nini. Vile niliweka children's home, nilimweka hapo kwa children's home. Sawa.
Saizi mtoto amekuwa mkubwa bro, 6 years. Huyo si mtoto wa kushinda kulea. Huyo si mtoto ungeshinda kulea.
Huyu ni mtoto wa kujikalisha. Like anaenda shule anarudi juu.
6 years.
Sasa wewe nini ilikuwa inakuzuia? Rizy, unajua huyu jamaa kwa ana job.
6 years ni mtoto mkubwa, unajua hivyo bro?
Mimi nilikuwa najua namprovide everything kwa hana job.
Ingekuwa ulipeleka children's home akiwa mdogo, lakini akishakuwa mkubwa, huyu mtoto amekuwa mkubwa mpaka mwenye uwezi weka kwa children's home. Sasa huyo usiungelea peke yako. Hata huyo ni mtoto amekuwa anaweza fua nguo yake peke yake yeye mwenyewe. Ama ujuangi hivyo?
Una tu balance wewe. Mtoi umepeleka.
Siwezi kubalance bana.
Sasa mtoi ulikuwa unapeleka children's home afanye nini huko?
Si basi ungeniambia umeshindwa kulea, ungeniambia tu umeshindwa kulea mtoto, nione venye nitafanya.
Wewe vile ulienda, mimi nilikuwa fikiri umeenda kukaolewa huko.
Daktari,
Unaona?
Nitazoelewa aje na nakuwa nakutumia dola.
huyu msee amepeleka mtoi children's home anatupima.
Mimi siwezi kuwa na kupima.
Daktari, wewe ukienda unaona mtoto wapi?
Juu daktari tu akishasema watupima wewe.
Tafadhali.
Wale leo tunamalizana hapa mimi na wewe.
Wewe unaona mtoto wapi tafadhali uniambie tu.
Mtoi unatuteka.
Mtoto wako hako na mahali mtoto amewekwa safe sasa hivi, lakini ni huyu bwanako, sijui ni mtu ya ng'ombe enyewe, huyu ni ng'ombe, si ako na miguu
Hii ni ng'ombe, si unaona hata ni
Hakuna
ya ng'ombe.
ng'ombe.
tofauti na ng'ombe.
Hii ni ng'ombe tu.
Hata bibi yake amemwambia hawezi penda mtu mwenye ako na miguu ya ng'ombe.
Ng'ombe ni ng'ombe bana.
So ni vile hataki kutuambia mahali mtoto ako specifically, na mtoto mahali yako ako sawa na analinda sawa sawa.
Sasa maybe ameuza.
Na ukweli wa mambo sitaki nidanganye ama nianze kuzunguza zunguza hivi. Mtoto hajaweka kwa mamake, mtoto hajaweka kwa sister yake ama sister ama huyu any relative ama kwa rafiki yake, na mtoto hajaweka kwa children's home vile anasema.
Any relative ama friend.
Ndio amewekwa wapi?
Direct daktari, kwani huyu amefaint ama ni nini?
Huyu ni ujinga yake, achana na yeye. Acha hisi uchungu mpaka nini azika adabu.
Pesa huyu ataleta tu. Huyu hata hatuna haraka na yeye. Hata daktari wewe nimekuachia deal na huyo.
So mtoto Thomas aliuza mtoto akiwa mchanga sana.
Haya, bro. Ulikuwa umeuza mtoto.
Aliuza mtoto akiwa mchanga sana.
Yaani uliuza mtoto wangu after nimekutumia everything.
Yaani uliuza mtoi?
Acha nikwambie Brenda, mtoto wako ameuzwa.
Guy.
Cheki. Muri uliuza mtoi. Muri uliuza mtoi wa nini wewe? Uliuza mtoi?
Utapata aje kama ameuzwa?
Cheki, uliuza mtoi, mimi sina kuuliza wewe, unajua mimi naweza kunyonga.
Nyonge basi.
Unauza mtoi? Unauza mtoi?
Wewe brother ya Brenda.
Unauza mtoi?
Brother ya Brenda.
Unauza mtoi?
Eh?
Daktari ananyonga huyu.
Kodoa macho.
Wewe.
Macho, unauza mtoi, uliuza mtoi wa nini wewe?
Ona. Ona wewe, acha naye kwanza.
Uliuza
Sikia nikwambie.
mimi naweza kumada
Brenda, uko sawa?
Ona, sasa hivi tena ukianza vita, mimi sitawasaidia.
wewe. Sasa aliuza mtoi.
Sasa usikize mimi nikueleze mbona aliuza mtoto. Sasa ukianza kuleta vita hapa, sister yako ndio anafenti hapa analia.
Juana bibi wa harusi alisema hajawahi ona mtoto. Kumbe ni ukweli mtoto ameuzwa.
Cheki. Daktari sasa itakuwa aje juu huu msee huu.
Saidia kwanza sister yako. Saidia kwanza sister yako, achana na huyo.
Si cheki.
Brenda, uko sawa?
Mimi nadai mtoi wewe.
Unauzaje mtoto wangu na nimekuwa nikimtumia kila kitu?
Cheki, tulia. Wewe ndio kutuamini. Wewe tulia.